*150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ndugu waandishi wa habari eh? Okay. Habari zenu ndugu waandishi wa habari, tunafurahi mmeitikia wito wetu. Tulikuwa tuna jambo la kutaka kuwaambia kidogo, lakini kwanza kabla ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyeifanikisha siku ya leo mpaka tuko hapa mbele zenu. Tuna jambo kubwa la kutaka kuwaambia kuhusiana na event itakayofanyika tarehe 20 mwezi wa 8 ikiwa imeratibiwa na kanisa la TAG Forest ya kwanza lililoko jijini Mbeya. Nikiongea kwa niaba ya mchungaji wa kanisa lile pamoja na kanisa zima kwa ujumla, wakiwa kama waratibu wakuu wa event hii, wanataka kutaarifu umma wa Tanzania kwamba kutakuwa kuna ibada itakayofanyika Dar es Salaam. Kwa mara ya kwanza wao watakuja kufanya ibada yao jijini Dar es Salaam. Itakuwa ni ibada ya kusifu na kuabudu wakiwa wanazindua albamu yao ya pili ikiwa inaitwa Joyful Praise yenye nyimbo 12, lakini pia siku hiyo hiyo watafanya live recording DVD, watafanya live recording, lakini siku hiyo watafanya live recording yao nyingine inayokwenda kwa jina la Utukufu wa Nyumba Hii wa mwisho utakuwa ni mkuu kuliko ule wa kwanza, na dhimu yao ikiwa imesimama kutoka kwenye kitabu cha Hagai 2 na mstari wa 9. Kama mchungaji alivyosema, nije kumwakilisha na kueleza habari hii kwa Watanzania kwamba wao wamekusudia kumfanyia Mungu ibada katika mipaka ya Tanzania, lakini pia akiwa anatoa shukrani zake za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameendelea kusimamia amani na utulivu wa nchi hii mpaka tunapata uhuru wa kuabudu vizuri, na amewashukuru Watanzania kwa mapokezi walioyapata wao kama kanisa na taasisi ya kidini kwa ajili ya mwendelezo wa kufanya ibada zao katika sehemu mbalimbali za nchi hii. Kwa hiyo wanategemea mapokezi mazuri watakapokuja jijini Dar es Salaam, kwa sababu wao ni wageni, wana wenyeji wao hapa jijini Dar es Salaam ambao tumeambatana nao leo. Baadhi wanaweza wakaongea kwa niaba yao wenyewe, lakini kutoka TAG Forest ya kwanza ujumbe wao ni huo ambao mchungaji wao aliniagiza mimi kama mwakilishi wake nije kusema mbele zenu waandishi wa habari.
Mimi naitwa John Lissu, ni mwimbaji wa nyimbo za kusifu na kuabudu hapa Tanzania, na kwa neema ya Mungu kama alivyosema ndugu yangu Steve ya kwamba timu ya Forest ya kwanza jijini Mbeya kwa mara ya kwanza wanakuja kufanya event yao ya kusifu na kumwabudu Mungu hapa Dar es Salaam ambayo itakuwa ni tarehe 20 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo tuwaalike wakazi wote wa Dar es Salaam kwenye hiyo event ya kipekee. Leo tunazindua kwa mara ya kwanza kabisa kuanza matangazo kwa ajili ya hiyo event kubwa ambayo itafanywa na Forest ya Kwanza Praise and Worship Team, na ambao wamesema ya kwamba watarekod, na mimi ni mmoja wa waimbaji ambao watakuwepo siku hiyo. Kwa hiyo niwaalike ndugu zangu wakazi wa Dar es Salaam na vitongoji vyake na wale wanaopenda kusapoti mziki wa gospel ya kwamba siku hiyo kutakuwa ni sherehe za sifa kama walivyosema ya kwamba utukufu wa mwisho utakuwa ni mkuu kuliko ule wa kwanza. Kwa hiyo waje kwa pamoja tumshuhudie Mungu, tushuhudie utukufu wa Mungu siku hiyo ya tarehe 20 ya mwezi wa 8 ambayo event itafanyika CCC Upanga. Kwa hiyo karibuni sana. Hili ni vizuri kusapotiana. Unajua hawa ni ndugu zetu ambao wanatoka mbali Mbeya kuja kufanya event hapa, na sisi kama waimbaji, ndio maana mimi wa Dar es Salaam John Lissu nimeamua kuwa part ya hiyo event kwa ajili ya kusupport. Pia wanafanya hivyo kwa ajili ya kusapoti hata huduma ya vijana, kwa sababu huyu mchungaji Tobias Tambikeni amekuwa na mzigo na vijana, na kama tunavyojua rais wetu anasema ya kwamba vijana wafanye kazi, vijana wajiajiri, vijana wapambane Katika maisha. Kwa hiyo anamuunga mkono pia Mheshimiwa Rais Samia kwa ajili ya kusapoti na kutoa ajira kwa vijana, jinsi wanavyoendelea kufanya matamasha, jinsi wanavyoendelea kushughulika na mambo yao ya mziki. Pia yeye amekuwa mstari wa mbele sana kusapoti vijana wa vyuo, vijana wa mashuleni, kuangalia vijana ya kwamba wameenda mbali zaidi na hapo walipo. Kwa hiyo wito wangu kwa waimbaji wengine, hebu tujitokeze kwa ajili ya kusapoti kitu kizuri ambacho Mchungaji Tobias Tambikeni ameamua kukifanya kwa ajili ya mwili wa Kristo na kwa ajili ya vijana. Kwa mfano tunaweza tukasema ya kwamba mziki ni ajira. Ndio maana kila siku tunapiga, kuna taasisi ambazo zinahusiana na hiyo mambo, tuna COSOTA, tuna BASATA, sonaona wanashughulikia mambo ya vijana kwa ajili ya kusimamia haki zao za sanaa. Kwa hiyo mziki unaingia moja kwa moja ni ajira. Kwa hiyo naweza nikasema unasaidia vijana walio wengi sana kujiajiri kwenye eneo la mziki. Na ndio maana Mheshimiwa Rais ameamua kuweka kitengo maalum kwa ajili ya kusaidia kazi za sanaa ziendelee mbele na kusaidia vijana wengi zaidi. Yeah.
Mimi naitwa Donick Mwakatobe, ni mmoja wa wanamuziki ambao wameunda timu ya kusifu na kuabudu ya Forest ya Kwanza. Mimi nawakilisha ile timu ya wanamuziki ambao tunashirikiana pamoja na wenzetu wa Forest ya Kwanza katika kufanya hizi project. Kwa hiyo kipekee nitoe wito wangu kwa Watanzania wote wakazi wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani kukaribia siku ya tarehe 20 mwezi wa 8 kwenye tukio letu kubwa sana la kusifu na kuabudu. Kama neno linavyosema katika Hagai 2:9 kwamba utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Kwa hiyo zile standard ambazo tulishazifanya huko nyuma, naamini sasa hivi tutafanya kwa viwango vikubwa sana. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kama wanamuziki na tunategemea kuwa na kitu kizuri zaidi siku hiyo. Asanteni. Fursa ipo, ni kwamba vijana kwanza tunapata muda wa kukutana, kufahamiana na kubadilishana mawazo. Labda kwa vijana ambao wanajaribu kuchipukia kwenye muziki, ni nafasi yao pia ya kujifunza kwenye platforms kama hizi, kwa sababu watakuwa na nafasi ya, tutakuwa na wanamuziki wengine wakubwa ambao wamefanikiwa sana kwenye eneo la muziki. Kwa hiyo vijana watakuwa na nafasi pia ya kukutana nao, kuwaona wanachokifanya, kwa hiyo watajifunza zaidi. Na tutamaliza saa 4. Kwa hiyo ni muda mzuri tu ambao mtu anaweza akapata usafiri wakati wa kwenda kwenye event na wakati wa kurudi itakuwa rahisi kusafiri kurudi majumbani.
Kwa sababu tumesema hii ni ibada na ibada inakuwa na gharama kidogo katika uendeshaji wake, tutakuwa na sadaka ndogo tu pale mlangoni ya pamoja, ambayo kwa kila tiketi tutakuwa na kiwango cha shilingi 10,000 kwa kila tiketi. Lakini utaratibu wa kuuza tutauweka rasmi kwa sababu tuna kama miezi mitatu mbele, tutautaja rasmi mwishoni tiketi zitapatikana wapi na namna gani ya kuzipata, ila gharama halisi itakuwa ni shilingi 10,000 kwa kila tiketi.
Nitaimba nyimbo ya hiyo Praise and Worship Team ambayo inaimba Bwana nimerudi tena, Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana nimerudi tena, Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Tukutane tarehe 20 mwezi wa 8 Diamond ya CCC Upanga. Asanteni sana.